Lakini nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan. Ametufanyia toka ameingia kwa miaka miwili, kwa wafanyakazi ametufanyia makubwa, tumeyaona. Mojawapo ameleta ajira nyingi, wameanza kuajiriwa watumishi na hata sasa hivi kuna ajira nyingi zilizotangazwa. Hii mojawapo sisi kwa vyama tuna benefit nini? Tunaongeza idadi ya wanachama, lakini anapunguza ukali wa maisha na kupunguza ukosefu wa ajira. Lakini la pili tunalomshukuru sisi kama vyama hasa mkoa wa Mara, amejitahidi sana madaraja. Alipoingia tulikaa miaka 5 6 hatujapandishwa madaraja, lakini alipoingia tu ndani ya miezi 4 akaruhusu madaraja, watu wote wakapandishwa madaraja. Naro tunamshukuru, watu walipandisha. Tulikaa miaka 6 takriban hatujaongezwa mshahara, lakini mwaka jana tuliona aliongeza mshahara, hata kama aliongeza kidogo, ila alitenda. Hayo yote tunamshukuru, ila tunamuomba Mheshimiwa Rais, mishahara haijai kuwa kutosheleza, lakini tunaomba mshahara bora. Tunamuomba Mheshimiwa Rais kwa moyo ule ule na Mwenyezi Mungu alivyomuongoza, na najua Mheshimiwa Rais ni Muislamu, yuko kwenye mfungo, kesho anafungulia. Tunamuomba Mwenyezi Mungu amjalie mwaka huu pia atamke neno ili watumishi wetu waneemeke, wapate mishahara mizuri. Kwa hayo machache, mimi napenda kuipongeza serikali kwa namna wanavyoendesha, lakini siwezi kusahau kumshukuru mkuu wa mkoa na katibu tawala wa mkoa. Amekuwa akiwa bega kwa bega na vyama vya wafanyakazi toka amekanyaga mkoa huu. Katibu tawala wa mkoa na mkuu wa mkoa tukimpelekea shida zetu zinazohusu changamoto ya wanachama wetu walioko mkoa wa Mara, kwa kweli anatupokea vizuri na anatusikiliza na anatusaidia. Na wao ni washukuru kwa upande wao kwa namna fulani wanavyoendelea. Siwezi kuishia hapo hapo, lazima nishukuru viongozi wa chama changu. Nimshukuru mwenyekiti wa chama hiki Mheshimiwa Tumaini Nyamwokia ambaye pia ni rais wa TUCTA kwa kujifunga mkanda. Mwaka jana tuliteleza, lakini mwaka huu tunaona ametenda yaliyo mema, ametuletea sare. Kwa kweli sare ina nazifu, unaweza ukavaa hata ukaenda kuchumbia mchumba na akakuelewa, hawezi kukataa. Baada ya kusema hayo, nimshukuru uongozi wote, katibu mkuu wa chama, makamu na naibu wote. Mwenyezi Mungu awabariki, waendelee kuwa na afya njema wakitumikia chama hiki. Ndugu wanachama wenzangu,
Kwa majina naitwa Grace Jeremia Mafuru, ni katibu wa kamati ya uratibu manispaa ya Musoma. Leo tuko hapa kwa kazi moja tu ya kupokea sare za wanachama wa TALGWU kwa ajili ya maadhimisho ya Mei Mosi ya mwaka 2023. Kwanza kabisa napenda nishukuru chama chetu, chama cha TALGWU, chama sikivu, kinatenda haki kwa watumishi wake. Tazama sasa tunapata sare mapema, hivyo napenda kuwashukuru sana viongozi wa ngazi za juu wa chama cha TALGWU. Vile vile pia nipende kuishukuru serikali iko bega, bega kwa bega na vyama vya wafanyakazi. Tunapokuwa tuna shida ya maslahi ya watumishi, basi serikali inakuwa sikivu na kuweza kutatua shida za watumishi, hususan upandaji wa madaraja, nyongeza za mishahara na kilio kwa waliokuwa hawana ajira. Naona sasa mama ameachia ajira, tunamshukuru sana. Mimi napenda niwaambie wanachama wa TALGWU waendelee kukaa kwenye chama cha TALGWU, kwani TALGWU ni chama sikivu, kinasikiliza matatizo ya watumishi na kinatekeleza.
Nimesimama leo hapa tukiwa tuna zoezi la kukabidhi sare nikimwakilisha mwenyekiti wa TALGWU mkoa wa Mara Dr. Shaku. Kwanza kabisa nipende kuwashukuru viongozi wa TALGWU Taifa kwa kuhakikisha tunapata sare ambazo ni stahiki kwa wanachama wa chama cha TALGWU Tanzania. Lakini pili, niombe nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha kulia na sisi watumishi wa kada zote kwa kutupandisha madaraja, kupandisha mshahara. Lakini pia kwa mwaka huu tunakuomba Mheshimiwa Rais uweze tena kutuangalia sisi watumishi, uweze kutamka neno kwa siku ya tarehe 1 mwezi wa 5 ambayo ni sikukuu ya wafanyakazi duniani. Lakini tatu, Mheshimiwa Rais, ni kuombe kwa wale watumishi hasa kada ya watendaji wa mitaa na kata walioajiriwa kuanzia mwaka 1993 Mpaka 2004 mafao yao yamekuwa ni changamoto kupelekwa kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Hii itapelekea wale watumishi watakapostaafu wataleta shida wakati huo wanapata mafao yao ya kustaafu. Nikuombe Mheshimiwa Rais, wewe ndio uko na sisi watumishi na tunatekeleza miradi ambayo wewe ndio mwanzishi wa miradi yote. Tunakusihi sana uweze kukutana na hii mifuko na waajiri wote waweze kuwasilisha michango ya wanachama hawa, kwa sababu imekuwa ni kilio kikubwa hasa kwa chama chetu cha TALGWU. Tumekuwa na kilio kikubwa sana kwa wanachama. Zaidi ya yote ni kuendelee kuombea, uendelee kuongoza Tanzania, na sasa tuko salama, na siku ya tarehe 1 Mheshimiwa Rais uweze kutamka neno kwa watumishi. Asante.